Waswahili wanakwambia usiku wa deni hauchelewi kukucha. Klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi imemtambulisha mchezaji wa kimataifa wa Burundi Saido Ntibazonkiza kama mchezaji wake mpya baada ya mchezaji huyo kumalizana na Geita Gold, ambapo mchezaji huyo kwa mara ya kwanza alikuwa akichezea klabu ya Yanga kabla ya kujiunga na Geita. Saido Ntibazonkiza alicheza kwa mafanikio makubwa sana katika klabu ya Yanga na kuweza kuifanikisha Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na kwa maoni ya watu mbalimbali wameweza kusema kwamba usajili huo huenda ukawa sawa, lakini kwa upande wa pili huenda usiwe sawa. Sasa wewe mdau wa Roby Media unaweza ku drop comment yako na kuweza kutuambia kwamba kwa usajili huenda umekuvutia kwa asilimia ngapi na unahisi labda Simba wamefeli au wamefaulu kwa asilimia ngapi, kwa sababu kuja kwa Ntibazonkiza ndio kufa kwa dili la mshambuliaji wa kimataifa ambaye anafahamika kwa jina la Manzoki bana, usio? Unaweza ku drop comment yako chini na kuweza kuniambia yo bwana, mtu mzima ROBBY, mimi naona Simba imefaulu au Simba imefeli. Drop comment yako, utakometisha kinoma noma. And this is how we do, and this is how we live. Bye bye.